Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mitandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Diamond Platnumz. Unajua Kalima Story ni mtu ambaye huwa yeye ni wa kumpinga. Yaani tukisema watu ambao wanampinga Diamond ni na Mwijaku, Kalima Story. Yaani hakuna kitu ambacho ashawahi kufanya Diamond akamsifia kwamba hakika umefanya kitu kizuri na cha maana. Wao mara nyingi ni watu ambao wanakuwa wanaendaga kinyume na watu wengi. Sasa tunafahamu leo Diamond katoa ngoma inaitwa Kamata, ambao pia nimeona Diamond anaweza kupost kule kwamba imewekwa kwenye nyimbo za wiki kwenye Apple Music. Kwa maana yake unaona ni ngoma ambayo imeshapokelewa kwa ukubwa, lakini bado huko kinyumbani nyumbani wanaanza kuangalia YouTube waseme imefikisha masaa, ina masaa mangapi na views wangapi, vitu kama vile, lakini ni ngoma ambayo kikweli inachezeka. Kwa wale ambao wapenzi wa kucheza muziki vitu kama vile, sio kusikiliza. Unajua kuna kusikiliza na kucheza. Kwa hii ngoma, hii nyimbo sio ya kusikiliza tu, ni burudani, ni ya kuchezeka. Una enjoy kama club wapi huko kwenye mashow, mimi naamini hii ngoma ya Kamata itakuwa inabamba sana. Sasa Kalima Story amekuja kuposti ngoma ile kipindi na masaa, ilikuwa na masaa, ilikuwa na lisali moja, ilikuwa na watu 66,000. Nakuja kusema kwamba akaja kusema kwamba akasema kwamba kamata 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 mpaka wimbo unaisha, mziki mgumu nyie kaka, nashindwa kukubali mashabiki mnamwangusha kaka. Kaona ngoma la Alikiba lina hit kila kona, ameamua achie ngoma nyingine tena video, lakini bado haijafika audio ya mfalme, kwamba haijamfikia baba lao King Kiba kwa views YouTube. Akasema kwamba lakini bado hajafikia audio ya mfalme Alikiba kwa sababu audio tu one hour ilikuwa na watu 100,000 na ushenzi. Harmonize, na wewe achia lile goma lako lile kali linaimba, akasema achia na wewe goma lako lile kali kwamba linaimba leo nataka ile ambayo anaimba kwamba nataka leo kutoka na wewe, vitu kama vile. Akasema kwamba kwenu uje uwafunike hawa wote maana wamekuzoea sana, kamata kamata haina maana yoyote. Umeona? Wa kwanza kutoka comment kwa ni Baba Levo, akaja kusema kwamba umbwa nyie, umbwa nyie, mwaka huu mtapata muhaho, mtaumia na mtateseka mno. Akasema mtakoma mwaka huu. Akamsema akamjibu kwamba bora hata ngoma yako yatetemesha, maana hii kwa kweli ni mbovu ya wabovu. Huyo akasema kwamba huyo Makonde hata asitoe hii vita ya timu. Asema huyo Makonde hata asitoe hii vita ni ya timu zenye mashabiki wengi. Tunaongelea ni Diamond ambaye ni Simba pamoja na King Kiba ambaye ni Yanga. Yeye kama anasubiri naye kutoa ngoma kwenye kipindi hiki atulie. Hii vita ni ya Diamond pamoja na Alikiba. Harmonize kaa pembeni, shindana na kina Rayvanny. Huyo anasema kwamba mkitaka kujua kama mwana kaishiwa mashairi, sikilizeni ngoma ya Chris Beat featuring Diamond. Mwambie karudia mashairi, karudia mashairi ambayo ndo kayaimba kwenye ngoma hii mpya. Anasema kwamba kwani huyo Alikiba wako kashawahi kuvunja rekodi hata moja ya Diamond? Mbona unaongea ongea tu wakati Alikiba mwenyewe hawezi kumvunjia rekodi Diamond. Anasema kwamba huyu hapa, yani baada ya kuona Kiba ametoa nyimbo ndo katoa, tangu mwanzo atoe nyimbo, ana roho mbaya huyu Mondi. Anasema kwamba hiyo ngoma ikianza kuwakimbiza YouTube msianze kulia. Anasema hamkawi kusema tunaiba views, ngojeni viumbe vingine vya Mungu viamke, mtajuta. Akasema kwamba mashabiki wa Diamond haya sasa kamateni chini, katikeni, maana ndo kawaambia hivyo bosi wenu. Nasema kwamba hapo naona katoa Tetema, kaeka Kamata, no creativity, hana ubunifu. Huyu jamaa asipobadilika atapotea hivi hivi, tunamuona atabaki kuwa businessman badala ya kuwa investor. Okay, anasema kwamba kwenye mziki baada ya kuinvest kwenye mziki maana sasa hivi anaishiwa, yuko tuko busy na Escalade si nini vitu kama hivyo. Akasema kwamba hii ni Tetema sehemu ya tatu, maana ngoma mbovu kama nini. Akasema kwamba kiukweli mimi nampenda Mondi, ila hapa tumepigwa sound zile zile za Tetema, hana jipya. Akasema kwamba hii nyimbo ni mbaya mno, kama jamaa kaishiwa ni bora tu afanye mambo mengine, ila sasa hivi anajidhalilisha sana. Akasema kwamba nimeamini kila kitu kina mwisho, subscribers wote wale ameshindwa kufikisha views 100,000 ndani ya lisali moja, hapana. Anasema kwamba wimbo Kamata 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 ndo nini? Anasema kwamba we Kali huwa unanifurahisha sana hizi caption zako.
Anasema nyimbo ni mbovu. Anasema kwamba sasa amkamate nani? Anasema kamata chini, kamatia chini. Hii nyimbo mbaya jamani kama nini? Anasema kwamba achia nyimbo Konde Boy na wewe watese, maana wanakuchezea wewe, ndo mwenye muziki wako kwa sasa, maana hao wengine hamna cha maana. Watu kikweli naona comment za watu zimekuwa nyingi ambao wanampinga Diamond kama ngoma yake ni mbaya, lakini kila mtu ana mapokezi yake. Mimi sijaona ubaya wa hiyo ngoma, lakini japokuwa watu wanasema kama karudia maneno, si mara kwenye kamata kamatia chini, wengine mara tetema, vitu kama vile. Kwa kila mtu anaongea la kwake. Kuna mtu anaona hiyo ngoma ni kali, kuna mwingine anasema kwamba ngoma sio nzuri, kuna mwingine anasema mimi ni shabiki wa WCB lakini kwa ngoma hii Diamond amezingua, sio nzuri, abadilike. Kila mtu anaongea la kwake. Huyo mwingine anasema kwamba Diamond kaishiwa kiukweli, anasema kwamba ngoma ya kawaida sana, anasema nyimbo ya hovyo sana, sijawahi kuona. Huyo anasema kwamba Chris Beat featuring Diamond Platnumz, anasema kwamba hii kitaalamu mnahitaji jamani, mbona hii ngoma kama vile karudia ya Chris Beat featuring Diamond, maneno ndo yale yale. Huyo anasema kwamba mwenyewe alikuwa hajasupport nyimbo, unaomba anasema kwamba sijaelewa hii ngoma jamani, kwani anamaanisha nini? Anasema kwamba Mondi ataua jamani. Anasema kwamba bora arudishe daftari la mashairi tu, hakuna namna, arudishe baadhi ya wasanii uendelee na kazi ya mziki, yeye kaishiwa. Huyu anasema kwamba mmeanza kupromoti nyimbo ya Chibu, utaona hii ngoma itapostiwa mara nyingi kwenye peji hii kuliko nyimbo zote. Anasema kwamba habari za muda huu, tangazo. Huyu anasema kwamba nyimbo mbaya sana kama ngozi ya mchoyo, saruti ndo ngoma ya dunia. Huku Mtwara ndombolo na saruti ndo zinasumbua sana. Anasema kwamba hayo ni maneno ya kichawi, Kalima Story. Akasema kwamba 2 hours watu 87,000 jamani, kweli Mondi kaishiwa. Wanasema kwamba mbona kama unateseka dada, mwache Mondi bana afanye kazi yake, huyu ni msanii mkubwa. Anasema kwamba kumbuka, lakini yeye aliweka kwanza tangazo la wimbo ndo tofauti yao, lakini Simba kaposti tu moja kwa moja. Huyu anasema kwamba kwani Tetema na hii kuna tofauti gani? Ligoma bovu kama kalio la Baba Levo. Anasema kwamba mimi ni team WCB ila hapa tumepigwa wimbo mbaya, biti mbovu, ubunifu F, mashairi hayana mpangilio, yani kama mtu hashindani tuzo za BT bana. Saa kisambu ndo nini? Hii nyimbo mbovu, kamata nini sasa jamani? Kamata kuku, mbuzi au nini? Umekosa cha kuimba Diamond Platnumz. Kwa watu hapa kwa Kalima Story naona wengi wameweza kumpinga Diamond, ngoma ni mbaya, ngoma ni mbaya. Kila mtu anasema ngoma ni mbaya. Unaona maoni gani? Kama hujasikiza ngoma ya Diamond Platnumz, unaweza ukaingia kwenye YouTube kwenye channel yake ukasikiliza, alafu na ukisha ukaweka comment yako hapo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.